Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ninawasalimia tena watu wa Mungu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia na tumekuja kwake tena jinsi tulivyo kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ya kutoa katika majangwa mbalimbali tunaopitia katika maisha. Mara nyingi nimekuwa nikisimama hapa nikiweka mkazo kuhusu masuala mbalimbali ya afya, na dhana yetu imekuwa ni afya ya akili katika mambo tunayopitia katika maisha, tukiambiana yawezekana ni majangwa kwa moja ama nyingine ambayo yanatupitia na kutusumbua katika maisha yetu, na umaridadi wetu unapata dosari, umaridadi wetu unaingia katika shida, na mwisho mambo yanakuwa hayaendi sawasawa. Siku ya leo nitajaribu kuwapitisha katika kitu ambacho jana tulizungumza kabla tujaingia zaidi, kwa sababu bado tunajaribu kuangalia ni kwa kiasi gani hizi dalili ambazo tunapitia mbaya, dalili za changamoto ya afya ya akili, dalili mbaya katika majangwa yetu ya maisha tunayopitia, dalili ambazo usipopata msaada mapema, dalili ambazo usipopata namna njema na nzuri ya kuweza kuvuka salama, yawezekana ikagusa vile vinasaba vyako vya asili, yawezekana ikagusa namna ambavyo umelelewa, ikatonesha na mwisho ukapata changamoto ukaugua kabisa. Basi tuweze kupata ombi kabla ya kuweza kuanza. Tunashukuru sana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante kwa yote. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi. Hata sasa tunapokuwa tukianza, kuwa nasi mpaka tena tutakapokwenda kumaliza. Ni katika jina mnao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Dalili mbaya ya akili katika jangwa. Dalili mbaya ya akili katika jangwa, na hii inakuwa ni sehemu ya pili. Kesho tena tutakuwa na sehemu ya tatu, alafu tutaendelea tena kwa mada nyingine kuhusiana na masuala mbalimbali ya jangwa letu katika maisha na nini ambacho kinatokea katika maisha yetu, hasa katika muktadha wa afya ya akili. Siku ya jana tuliweza kuangalia ni kwa kiasi gani hayo mambo ya mtu, ya mpenzi anayepitia changamoto, mpenzi tunayotamani aweze kufanikiwa, mpenzi ambaye tunatamani afanikiwe katika mambo yote, kwa sababu tulikuja kugundua mafanikio yetu yamejengwa katika namna njema ya afya zetu. Na afya tumekuwa tukiweka mkazo sio tu afya ya mwili, afya ni zote ambazo zinaleta umaridadi wa mtu. Tunazungumzia afya ya mwili, tunazungumzia afya ya akili, tunazungumzia afya ya mazingira ambayo tunaishi na watu katika namna ya kuhusiana, lakini tunazungumzia afya ya kiroho. Huyu mtu jana tuliweza kuona mpenzi huyu anakuwa hashirikishi watu au mtu hisia zake. Tuliweza kugundua kwamba kila mtu ana hisia zake na hisia zako ziko tofauti na mtu mwingine. Wakati mwingine hizi hisia zitakupelekea aina tofauti ya mambo, na msingi huu wa hisia ni kutokana na taarifa ambazo uko nazo, aina ya sehemu ambayo umekaa inaweza ikakuletea changamoto. Sasa kwa kuwa ashirikishi watu, yawezekana akashindwa kupata msaada katika upande wa pili, analionaje hilo jambo, na mwisho mambo yakazidi kuharibika. Lakini tukaangalia kwamba mara nyingi huchukulia rahisi matatizo, na jana tuliweza kugundua, na wewe unafahamu kwamba maisha yetu yana matatizo mengi, na matatizo yanayopitia mimi ni tofauti na wewe, na mara nyingi yanategemea ni kwa kiasi gani nimetengenezwa, nimekuzwa kuweza kukabiliana na hayo matatizo. Na hatupasi kuyakimbia, hatupasi kuyachukulia rahisi. Kila tatizo lazima tuweze kulitatua. Huko duniani tunasema penye nia pana njia. Nia thabiti ya kuamini kupitia Yesu naweza nikashinda itatusaidia kuvuka katika matatizo mbalimbali ambayo tunapitia katika maisha, na mwisho tunakuwa sio watu wa kuyachukulia katika namna iliyo rahisi. Jambo lingine tukagundua kwamba mpenzi huyu hakubali mabadiliko. Hakubali kabisa mabadiliko yaweze kutokea katika maisha. Ni mbishi sana, ni mtu ambaye ni mwenye misimamo yake. Kwa lugha ya Kiswahili ya ndani sana tunasema ni muhafidhina. Yaani yeye jambo akilijua anasema, lakini watu huwa, mimi huwa sifanyagi hivi, mimi siwezi kubadilika. Na tukaona hawa ni watu ambao watapitia changamoto. Mpenzi huyu lazima atapata shida. Na tukatoa mfano rahisi sana kwamba kwa nini vinywaji vinakuwa vimefungwa mpaka juu na havijai kabisa. Vinafungwa mpaka juu na havijai kabisa kwa ajili ya kuruhusu mambo ya kutanuka na kusinyaa.
Kwamba lazima uache nafasi kuruhusu lolote likutokee katika maisha. Uache nafasi ili Mungu achukue ile nafasi na nafasi yake kusaidia kutegemeza yale maji ambayo yako katika maisha yako, na utajikuta unavuka salama. Hakubali mabadiliko. Lazima tujifunze kukubali Mungu ategemeze mambo ambayo tunapitia katika maisha, na yeye ndiye anayeruhusu yote atupate katika maisha. Lakini pia tukakuja kugundua kwamba mpenzi huyu hakubali msongo, hukubali msongo uendeshe maisha. Kwamba kweli anapitia changamoto na anasema hivyo jinsi nilivyo mimi, na sisi wengine tunasema ndivyo alivyo huyu, ndivyo ana kawaida ya kunyamaza, huyu ndivyo ana kawaida ya kununa nuna tu, na sisi tunakubali jinsi alivyo. Na mwishoni asipopata msaada mapema, mpenzi huyu ataingia kwenye shida, mambo yake yataharibika, umaridadi wake hautakuwa mzuri. Hizi zimekuwa ni miongoni mwa dalili ambazo zinawapata watu katika maisha, na ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni wake zetu, ni waume zetu, ni watu ambao tunahusiana nao na tunatamani waweze kufanikiwa katika mambo wanayopitia katika maisha. Siku ya leo tunazidi kuendelea katika mlolongo wa mambo ambayo yanatupata katika maisha, mlolongo wa mambo ambayo wapenzi mbalimbali tunaoishi nao wanapitia. Moja wapo tunakuja kuona ni kwamba huyu mtu hisia zake siku zote huendesha tabia. Hisia zake siku zote huendesha tabia. Haya maneno napenda kuyarudia kwa sababu ndio msingi wa dhana ambayo tunaizungumza. Hisia kuendesha tabia tulikusha kufahamu siku ya mwanzo wakati naweka msingi wa haya masomo kwamba mawazo yetu sisi binadamu ambao tunayo yana kawaida ya kutengeneza aina fulani ya hisia, na hizi hisia siku zote zinakuja kutuamulia tabia. Hizi hisia siku zote zinatupatia tafsiri ya namna tutakavyochukuliana na kilichotokea, kwa sababu hisia zimebadilika. Na mara nyingi unakuta hisia unazopitia wewe ni tofauti na mtu mwingine. Na nimekuwa nikitia huu mkazo, ili tuweze kuhusiana katika jamii ni lazima ukubali kuachia hisia ulizonazo, uje jinsi ulivyo, maisha yazidi kuwa na maana. Usikubali hisia zikaendesha hizo tabia zako na mwisho maridadi wako ukaingia dosari. Mimi ndivyo jinsi nilivyo, leo umenichafua sana, lazima nikupige sana. Leo kikao hichi kitaharibika kwa sababu nimevurugwa nyumbani kwangu. Na tunasema kama unajua umevurugwa huko nyumbani, basi usije kazini, bora upumzike ukatibiwe na ilete maana katika maisha. Lakini pia tunakuja kugundua huyu mtu, mpenzi huyu ni mtu asiyeona fursa njema machoni pake. Na hawa wako wengi sana. Yaani ni yule mtu ambaye hata watoto wake akiambiwa wamefanya vizuri anasema huyu mjinga kafaulu hivi. Wazazi wengi wana hii tabia, na ni tabia mbaya sana. Kama unayo, pambana tutoke huko, kwa sababu si salama. Kwamba anaambiwa huyu mtoto wako anafanya sana vizuri, huyu mjinga huyu anaweza akafanya vizuri namna hii. Yaani ni mtu ambaye mwenyewe akubali katika mambo yake mazuri yanayotokea. Hataki kuamini kwamba yeye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na ana utofauti wa kufanya utofauti na kuleta tija katika maisha. Yaani mpaka akipendeza anaambiwa leo umependeza sana dada, anasema hii ushaanza kunitania. Anagoma kabisa kwamba anaona una msanifu, lakini amejitazama kwenye kioo akasema leo mimi niko vizuri. Wakianza kumsifia, anaona gauni lako zuri, ushaanza mambo yako. Anaona unaanza kumsanifu. Usipojikubali wewe kwamba ni umaridadi, watu wote wa nje utaona ni wabaya. Na hawa watu wote ni watu ambao wao wenyewe hawaoni kama kuna mtu yeye mwenyewe hajioni kama ni mwema katika vitu anavyovifanya. Yeye mwenyewe hajioni kama anakuwa ni maridadi katika hicho kitu. Kwa hiyo mtu yoyote wa nje akimwambia lazima atakataa. Mwingine inawezekana ni mme wako kabisa, anakuambia unajua toka nimekuoa wewe umeanza kupendeza. Si tayari ameshakutoa toa kidogo nyaya hapo. Kwa hiyo asingekuoa wewe usingependeza. Unamwona huyu mbona anavutia upande wake. Haoni mtu mwingine kama ana kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe haoni fursa katika maisha yake. Yeye anajiona ni mtu wa matatizo kila siku, mpaka anasema yani sisi ndo hivyo hivyo tu, Mungu naona kashatunyima nyima vitu, naona mnafanikiwa nyinyi. Na hizi ni dalili mbaya. Asipopata msaada mapema, huyu mpenzi lazima changamoto itakuwa kubwa sana katika maisha yake, na umaridadi wake utaingia dosari. Lakini mpenzi huyu ni mtu wa kulaumu sana, mtu wa kulaumu sana. Yaani yeye huu mkutano basi toka umeanza atakosoa rangi zote, atakosoa hichi kikombe, atakosoa kila kitu. Hata we mwema kiasi gani atakosoa mke wake, atakosoa watoto, atakosoa kila kitu anachopitia katika maisha. Inatupa picha mpenzi anapitia changamoto. Kwa nini hashukuru kwa kila kitu kinachotokea? Kwa nini hahesabu mibaraka ambayo anaipata katika maisha? Kwa nini yeye anaona watu wote wanaokuja mbele yake wamekuja kumwangamiza? Mtu wa kulaumu sana na kuwaona watu wote nyinyi mmekuja kuharibu fursa zake za msingi.
Mtu wa kulaumu sana. Tunatamani mpenzi uweze kutoka huko, kwa sababu ukizidi kukaa katika mazingira kama hayo inazidi kuafifisha ubora wako, ule ubora ambao Mungu kasema huyu sasa aende akaishi, mtu wangu namwamini huyu, unapunguza ile thamani, thamani yako inayumba, na tunakuona tena sio yule ambaye tulikuwa tunamtazamia katika maisha. Namna ambayo mbingu inakuamini, Mungu anasema uishi katika kizazi hichi, ulete tija, na mwishoni nitarudi tena kwa ajili ya kuja kuwachukua. Nafasi yako inakuwa inakosekana. Lakini mpenzi tunajaribu kumuona katika mazingira mengine. Mpenzi huyu ni mtu mwenye sononeko, sononeko sana, na anaweza akaonekana katika mitandao ya kijamii ana furaha nyingi, lakini akikaa mwenyewe nyumbani anapata shida. Wakati mwingine ataweka hata status, nyinyi msipo comment analaumu, unapita tu hata uoni, unaiomba tu hii picha, mbona huja comment chochote? Sasa wewe tuwekee status afu sisi tu comment kwa sababu gani? Sisi tunajua nia yako. Eti jamani, tunajua nia yako. Kwa nini tu comment kwenye status yako? Na ndio maana imepelekea watu leo wanaweka mambo ya kipuuzi na ya kijinga kwenye mitandao, inapata zile comment nyingi sana kuliko mambo yenye tija. Mambo yenye tija yanapuuzwa, mambo yenye tija watu hawayaoni kama yanawafundisha, lakini yale ya kijingajinga yote yanafurahiwa. Kwa sababu ana sononeko kubwa sana, anapambana kuviweka hivyo vitu kwa sababu atapata comment nyingi, atapata watu wengi ambao wanamtazama. Na nyinyi mnajua hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utaona watu wengi ni watu wa kulaumu laumu, watu wengi ni watu tu wa kuchukia chukia mambo ya watu, watu wengi sio wa kutia watu moyo. Na hii imekuwa ni kawaida katika maisha ya watu wengi, na imewasumbua sana katika maisha na kuwafanya kuonekana ni watu dhaifu na maisha kushindikana na kuonekana hayana thamani. Katika kitabu cha Isaya 1 fungu la 18, neno la Bwana linatupa matumaini ya msingi. Matumaini haya yanatukumbusha ni kwa kiasi gani Mungu yuko pamoja na sisi katika mambo yote ambayo tunayapitia, katika suluba zote ambazo tunapitia. Anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Katika mambo yote ambayo unayapitia, katika tafrani zote za mambo unavyotazama katika mtazamo wako, bado tuna tumaini kubwa la kuweza kukutoa katika jangwa ambalo unaliona. Kama Mungu ana uwezo wa kutamani kukuita mjadili, hata kama wewe ni mbaya kiasi gani, ina maana bado ana uwezo wa kushika hizi fadhaa zetu, bado ana uwezo wa kututegemeza katika mambo ambayo tunapitia. Na kila siku tunaitwa katika wito huo tuweze kuamini kwamba kupitia yeye mambo mengi yanawezekana, kupitia yeye yawezekana tukavuka kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na sisi huwa tunaamini ndani ya siku 21, ndani ya siku 21 binadamu ana uwezo wa kubadilisha namna yote ya mtazamo wake. Ndani ya siku 21, asubuhi, mchana, jioni, ukijibidisha kila siku, ukikazania. Uko duniani tunasema mazoea hujenga tabia, mazoea hujenga tabia. Ndani ya siku 21 mambo yanawezekana. Na mtazamo unarudi katika hoja ya msingi. Kuwa makini sana katika namna unavyochukuliana na mambo. Kuwa makini sana katika namna ambavyo unakutana na vitu vinavyotokea katika maisha yako. Haya maisha tumekuwa tukikazia kwamba yana mambo mengi. Hulka yako, mtazamo wako, namna yako unavyochukulia vitu, yawezekana ikakuingiza kwenye shida. Yawezekana ikakufanya ushindwe kuwa maridadi ambaye tunamtazamia. Huyu mpenzi atapata shida. Kwa lazima uwe makini na vitu ambavyo unahusiana navyo. Kimsingi vitu ni vingi na vingi sana vinatokea katika maisha yetu, vinatuathiri kwa sehemu kubwa, na maisha yanakosa maana kama utakosa namna nzuri ya kuweza kuchukulia. Usikubali kupata shida peke yako. Unahusiana na watu, unaishi na watu, basi jitahidi kuwaeleza mambo unayopitia. Jitahidi kujenga ujamaa mkubwa na watu, na uwe mwepesi kujikuta unazungumzia hali zako na hisia zako, utapata msaada mapema. Lakini pia na sisi ambao tunaishi na watu kila siku, ambao tunawaona wako sawasawa, tuna wajibu wa kuweza kuwasaidia, tuna wajibu wa kuweza kuitika na kuja mbele yao. Na ndio maana salamu nyingi hata za makabila mengi zinasalimia na watu wanavyojibu, unajua nini ambacho kinaendelea katika maisha. Na watia moyo jioni ya leo, katika maisha tunaoishi, katika watu Ambao tunakutana nao kila siku, wana mengi wanaopitia. Kuna mambo mengi ambayo ni vikwazo katika maisha yetu, na sisi tumeletwa kuishi pamoja nao, kuwa sehemu ya msaada, kuwa sehemu ya kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini leo tunakazia kuwa sehemu ya kuwavusha kutoka katika jangwa la mambo wanaopitia. Mambo yao tutayaona kwenye tabia, mambo yao tutayaona kwenye hisia, mambo yao tutaona katika maoni yao wanaozidi kuyatoa, na tutagundua kwamba haya maoni yako ni hasi mara nyingi, hii tabia yako ni hasi mara nyingi, si salama kukaa katika mazingira kama haya, itakuletea shida. Mungu na wabariki sana, Mungu na wapiganie, tukazidi kuwa bora sana, tukazidi kufanikiwa katika mambo yote ambayo tunapitia katika maisha. Tusimame tuweze kuomba kwa ambao wamekaa hapa. Tunasema asante sana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Tunazidi kushuhudia haya katika maisha ya kila siku, ni kwa kiasi gani unatutegemeza na kutupigania. Ni kweli tunatambua maisha na changamoto nyingi, na ulishatuambia kwamba tujitahidi katika yote tunaopitia, tusipate fadhaa, tusifadhaike mioyoni mwetu, lakini ukatukumbusha huyu mshtaki wetu Ibilisi amekuja hapa duniani, ana ghadhabu nyingi, hana nia njema na sisi. Ni lazima tukae mkao wa kukutazama, kwa sababu kupitia wewe tunapata msamaha, kupitia wewe tunapata farijiko, kupitia wewe tunapata nguvu ya kuvuka katika changamoto tunazopitia katika maisha. Tubariki sote katika yote tunaopitia, kwa nasi katika vipindi vingine. Mama Orio atasimama, Mchungaji Makolonge pia atasimama, kwaya zitazidi kuimba. Endelea kutusaidia na kutuponya nafsi zetu, tusaidie tukae wema na kufanikiwa katika haya maisha. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.